Hii tu baba nikusomee tu kwa sauti uisikie. Hii inatoka kwenye Baraza la Vijana Chadema Jimbo la Kibamba mkoa wa chama wa Ubungo, lakini pia ni cheti cha utambuzi wa mchango wa ndugu yetu Mabere Nyaucho Marando kwa kufanyika baraka kwa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema tangu kuasisiwa kwake mwaka 1992. Baraza la Vijana Chadema Jimbo la Kibamba na mkoa wa Ubungo kwa ujumla tunakushukuru na tunakutazama kama shujaa wa mageuzi kisiasa hapa nchini. Ndugu yetu, baba yetu Mzee Marando, tunakushukuru sana. Na hii zawadi sio ya kwetu peke yetu, kuna vijana wengi ambao tumewaacha, lakini sisi kwa niaba ya wengi tumeona tuje tukusalimie, lakini pia tuje na hiki kidogo ambacho kutambua na nafasi yako ndani ya siasa za mageuzi.
Asante sana. Asante.
Kwa majina naitwa Nice Mari, ni katibu wa Baraza la Vijana Jimbo la Kibamba. Ni kijana anayepatikana Jimbo la Kibamba. Sisi kama Baraza la Vijana Jimbo la Kibamba tulipokea mwaliko huu pale Agosti 12 kwenye Baraza Kuu la tukiwa tunaadhimisha maadhimisho ya Siku ya Vijana Duniani, tulipata wito wa kwenda kuwatembelea mashujaa wetu, watu ambao walikuwa na mchango mkubwa zaidi ndani ya chama chetu, ambao walitutangulia sisi vijana. Na sisi kama vijana wa Chadema Jimbo la Kibamba pamoja na mkoa wa Ubungo tulipata wasaa wa kwenda kuwatembelea watu hao. Japo tunao ambao walishatangulia mbele za haki, lakini pia tunao mashujaa ambao wanaishi mpaka sasa, na bila kusahau tunao wengine ambao hawapo kwa sasa, lakini familia zao bado zipo. Tulipata wasaa pia wa kwenda kuwatembelea, lakini pia tunao ambao wapo lakini ni kama hawana uwezo tena wa kwenda kurudi tena ndani ya harakati. Kwa hiyo sisi kama vijana wa Chadema Jimbo la Kibamba tulipata wasaa wa kuwatembelea, na tulitembelea familia nyingi kwa maana ya kila kata ndani ya jimbo la Kibamba, lakini pia ndani ya jimbo la Ubungo na kanda ya Pwani au mkoa wa Dar es Salaam. Pia tulipata wasaa kwenda kuwatembelea ndugu zetu upande wa Kawe. Tulipata wasaa kwenda kumtembelea mjumbe wa kamati kuu wa muda mrefu baba yetu Marando ambaye anapatikana jimbo la Kawe. Tulipata wasaa kuzungumza naye, japokuwa hali yake haikuwa nzuri sana, hatukuweza kuzungumza kwa urefu, lakini tulipata muda wa kuzungumza naye kwa uchache huo na tulipata kujifunza mengi. Lakini pia hatukuishia hapo. Ndani ya jimbo letu tumekutana na watu wengi, wa kike kwa wa kiume, tulifikia wazee wengi waliochangia mabadiliko ndani ya chama chetu, lakini pia tulipata wasaa wa kujifunza mengi kutoka kwao. Au wiki hii ya mashujaa isiwe tu mwaka huu 2025, iwe ni wiki ambayo itaadhimishwa kila mwaka na vizazi kwa vizazi, isiishie tu leo, iwe ni jambo la kuendelezwa. Na sisi kama vijana wa Chadema jimbo la Kibamba tunaahidi kuifanya hii kama desturi yetu, kwamba sisi tukiwa hatupo, hata ambao tutawaacha wataifanya kama desturi. Zipo faida nyingi za kuwafikia mashujaa wetu. Tumetambua sisi kama vijana wa Chadema jimbo la Kibamba, tulipowatembelea tulipata nafasi ya kuzungumza nao, kujua mambo mengi ambayo pengine tusingeyajua. Tungejua historia nyingi, kwa nini ilikuwa Kibamba, kwa nini ilikuwa Ubungo, kwa nini ilikuwa Kinondoni, jambo ambalo leo mimi ungeniuliza nilikuwa silifahamu kwa undani. Lakini baada ya kwenda kuwatembelea wale wazee wetu ambao walikuwa kwa muda mrefu wametutia moyo, lakini pia tulipata nafasi ya kuonana na mama zetu ambao wamefanya hizi harakati kwa muda mrefu. Kama ambavyo tunajua jinsia ya kike imekuwa ni changamoto sana kufanya harakati, lakini tumepata kuona tunao wanawake mashujaa ambao wamefanya harakati hizi kwa muda mrefu. Kwa tulipata wasaa wa kuzungumza nao, wa kuongea nao, wametutia moyo kuona ni kwa namna gani wanawake wamepitia changamoto, lakini wao walishinda hizo changamoto, na wao wametia moyo na wamekuwa sababu ya kuongeza hali na chachu ya mapambano kwa vijana wa kike, kwa wanawake wote. Kwa hiyo sisi tumeiona hii kama ni fursa ya sisi kwanza kujifunza, lakini pia sisi vijana wa Chadema jimbo la Kibamba tumeichukua kama fursa ya sisi kujua mengi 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 zaidi. Nimalize kwa kusema Chadema jimbo la Kibamba au Bavicha jimbo la Kibamba, sisi tunaahidi kuendelea, itakuwa desturi yetu leo, kesho na hata milele. Tunawashukuru sana.
Kesi isiyo na mashiko mbele ya macho ya sheria. Lakini kwa nini iko hivyo? Naye ni kama ilivyo kwa wale wengine, kwa sababu alichagua kuwa mtu wa haki, kwa sababu alichagua kusema ukweli.
Sasa makundi haya yote katika wiki hii ya maadhimisho ya mashujaa tunawatambua kama mashujaa, naam, tunawapa maua yao. Lakini zaidi sana katika wiki hii inatukumbusha sisi wengine ambao pengine bado hatujawa na hadhi ya kutangazwa kama mashujaa, kufuata nyayo zao na daima kusimama katika kweli na kupigania haki. Asante sana.
Nuru Kisaka Mcharo ni mwenyekiti wa Baraza la Vijana Jimbo la Kibamba. Kimsingi niseme tunaposema tunaazimisha wiki ya mashujaa ni jambo ambalo linatupa kumbukumbu ya picha halisi ni wapi chama chetu kimetoka. Na niseme tu nawapongeza viongozi wetu walioona ni vyema tukalifanya jambo hili, na ninaomba lisiishie mwaka huu bali iwe ni mwendelezo, kwa sababu tunaposema shujaa ni yule mtu ambaye aliamua kujikana mwenyewe na akapambania jambo fulani. Kwa hiyo tuna watu ndani ya chama chetu ambao walikubali kupoteza kila kitu kwa sababu ya Chadema. Hivyo wiki hii ni muhimu sana. Ni muhimu kwa ustawi wa chama chetu, lakini vile vile ni muhimu kwa ustawi wa demokrasia katika taifa kama letu ambalo watu wanaopigania mageuzi wanaonekana ni watu ambao ni wahalifu. Mageuzi ya nchi yetu yamepiganiwa na watu wengi sana. Wapo ambao mpaka leo tunao, lakini wapo ambao kwa sababu hii ama ile hatuko nao. Na wapo ambao wenzetu wameondoka katikati ya mapambano haya. Nikimzungumzia mtu kama Alphonce Mawazo, ni mtu ambaye bado wakati tupo katika mapambano ikatokea wakamfanyia yale waliofanyia. Kwa hiyo ni jukumu letu la kuona kwamba tunauenzi ule mchango ambao wameutoa kwenye kukijenga chama chetu, na ni rai kwetu sisi vijana kuona kwamba utamaduni huu tunauendeleza na uwe ni urithi mpaka pale tutakapofikia yale malengo tunayoyanuia. Ni muhimu ikaeleweka kwamba tunapofanya vile tunarudisha hata faraja kwa familia zao. Tunawaambia familia kwamba kile ambacho wapendwa wao walikipigania kilikuwa na mantiki, na tunasonga mbele zaidi ili kuona siku moja tunakuja kutangaza ushindi na kushangilia pamoja na hawa ndugu zetu ambao wenzao wamepata madhila. Kwa hiyo ni rai yangu kwa Watanzania wote kwa pamoja, bila kujali itikadi, tuungane na Chadema.
Pekee sana kufika katika mji huu. Sina hakika sana kama una
Mfalme ukazidi kumuimarisha, ukamrudisha katika utimamu aliokuwa nao awali. Bwana, tunasema asante kwa afya yake, tunasema asante kwa familia yake. Bwana, umekwenda kumuonekania mfalme. Tunasema asante kwa maana Bwana kumuumba kwake, Bwana amefanyika baraka kwa watu wengi, amefanyika mwalimu kwa watu wengi, amefanyika kiongozi kwa watu wengi. Hakika Bwana, utukufu wako umeinuliwa katikati yake. Baba Mungu wa mbinguni, sisi vijana tulinuia kuja kumwona mzee wetu, ikiwa ni sehemu ya kukumbuka ule mchango wake aliotoa katika taifa lake na katika kukijenga na kukiimarisha chama chetu mpaka tulipofikia hapa. Yehova, tunasema asante kwa maana ulimtia nguvu, ulimpa ujasiri wa kuyafanya haya aliyoyafanya. Bwana, yamkini alifanya mambo mengi kwa kutumia fedha zake na muda wake. Bwana, tunaomba mfalme ukapate kumbariki zaidi na zaidi. Baba Mungu wa mbinguni, kile ambacho walikifanya yeye na wenzake hatimaye sasa kimeshamiri, kimestawi. Tunahitaji Bwana hekima yako ikapate kutamalaki miongoni mwetu, fikra zetu zikaweze kuwa na mawazo ya kujenga, zikaweze kuwa na malengo makubwa ya kulibadilisha taifa hili, kwani ndio mustakabali wa chama chetu. Mfalme, tunamkabidhi baba huyu mikononi mwako Bwana, mpiganie, mtetee, muimarishe Bwana, ili wakati mwingine tutakapofika maeneo haya Bwana, tukapata kujumuika pamoja naye akiwa katika utimamu wake wa mwili, ili Bwana Mungu ukuu wako ukazidi kuinuliwa, ukazidi kuimarishwa. Tazama, naamini hata mwovu shetani anazingira huku akitamani mzee huyu azidi kudhoofu, lakini kwa mamlaka uliyotumpa tunampinga katika jina la Yesu. Tunaikaribisha damu ya mwanao Yesu Kristo iliyomwagika pale msalabani ikapate kuzingira katika viunga hivi Bwana, ili mwovu shetani atakapotaka kuzidi kumnyong'onyeza asipate nafasi. Baba huyu aliyekuja kumtembelea mwanaye huku mfalme, na yeye Bwana zidi kumuinua, umempa upendo, kwa maana bila upendo asingeweza kufanya hayo mfalme. Baba Mungu wa mbinguni, tazama aliacha mji wake akaja huku kutoa faraja kwa wanawe. E Bwana Mungu wa mbinguni, ukamuonekanie. Baba mfalme wa amani, hata sisi vijana tuliokuja huku Bwana, nenda katuongoze mfalme, tukazidi kukua na hekima mfalme, ili tukawe baraka kwa wengine kama mzee wetu Marando alivyokuwa baraka na mwalimu kwa wengine. Tunaomba Bwana ukapate kutuongoza vyema, ili Mungu yale yote tutakayoyafanya yakawe na kibali chako. Tazama mfalme mwenyekiti wetu kule aliko Bwana, zidi kumpigania, yupo kwa dhuluma za kibinadamu na wala si kwa mipango yako mfalme. Tunaita jina lako na ukuu wako ukapate kuonekanika mfalme. Kule alipo Bwana, ukapate kumpa utimamu wa mwili, ukapate kumpa ujasiri na roho yake iliyopondeka Bwana ukapate kuimarisha, ili Mungu wa mbinguni siku atakapotoka na tukaupata ukombozi tukashangilie pamoja nao mfalme. Ndoto zao za kuliona taifa hili na kuwa huru Bwana, tunaomba zikatimie wakiwa na macho maangavu ya kuyaona yale yatakayotokea mfalme. Naliita jina lako, maana najua ni jina lipitalo majina yako yote. Katika utukufu wake Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, tunaomba tukishukuru. Amina.
Yeye naye ni mjumbe wa kamati ya utendaji ya chama jimbo la Kibamba. Sawa, ni cheti ambacho kimeandaliwa na Baraza la Vijana na kinasomeka cheti cha kutambua mchango wa Kalista vijana wa Chadema jimbo la Kibamba kitazama vijana wa siasa hapa nchini. Mungu akubariki sana.
Kwa hiyo ina maana ni kama vile kulikuwa yani sio kitu kimoja, kama kuna kamkutano.
Kulikuwa kama mkutano ndio.
Eh?
Sasa watu hawakumwelewa Mtemvu kwamba na Nyerere waliunda kitu kimoja, waliunda African National Congress. Na
Hakuna namna.
Hamna namna.
Lakini sasa hivi tumekuja tumekuta kidogo teknolojia imekuwa, hata kama tukifungiwa hivi tunaonana.
Yeah. Na hata mlivyokuja hivi hata watu waelewe ni kitu gani kinaendelea.
Yes.
Tunajua mambo yanakwenda kisalensa.
Baba wengine tulikuwa tunamuuliza pale.
Tofauti na wao. Wao mpaka wawe mambo yake ya kijani ndio wanaamini kwamba ndio.
Kwa hiyo sasa hivi ina maana kuna utofauti mkubwa wa siasa za zamani na sasa hivi.
Sana sana mno.
Unaona?
Mno. Yaani mafanikio makubwa.
Hapo kidogo tunaelewa kwa mafanikio
Mafanikio makubwa sana. Sasa hivi imeshaingia moyoni.
kabisa.
Yeah, sasa hivi imetoka tena kwenye ile kushabikia ile ya kawaida.
Yeah.
Sasa hivi mtu anaipenda kutoka moyoni. Hata ukitoka leo mzee Mushi, wanasema wewe Mushi nenda tu. Mimi nabaki Chadema. Hata kama kuna mtu ulimwambia karibu.
Watu sasa hivi watu unajua kinachoumiza hawa ubinafsi ndio umewaumiza sana. Sababu wewe ni kiongozi wa ngazi ya juu au uko mahali fulani una nafasi nzuri, unataka atakayeingia mwenyewe pale ni ndugu yako tu, hakuna mtu wa pembeni. Ndio kitu kitakachoharibia. Kwa hiyo hata vijana wetu wanaosoma wajukuu na nini, hawezi kupata nafasi yote kwa sababu huko juu wamekamata wao. Kila kitu ni wao.
Kweli kabisa.
Sasa baadaye vijana hawatakubali. Mimi naambia hakuna nchi mbaya kama nchi ya watu wapole ikija kuchafuka. Wanakimbia majengo, wanakimbia.
Kweli kabisa.
Basi sasa ujenga moja anajenga baba hapa, mtoto anajenga hapo, mjukuu pale. Sasa uone ni hatari.
Ni hatari.
Hawajui kwamba mambo yanakwendaje. Hawajui kwamba anaweza katokea mabadiliko. Sikufichi.
Kwa hiyo baba,
Tatokea tu wala sio siku nyingi.
Kwa hiyo sisi bwana tukasema tuje, lakini tuna kitu kidogo tu ambacho tumekuja nacho.
Nashukuru sana. Nashukuru Mungu.
Kwanza niwaombee radhi ndugu zangu, baada ya ratiba jana kubadilika kidogo, leo tukabidi tugawane kwenda maeneo mengine.
Okay.
Kwa hiyo kuna wengine wameenda kuwatembelea watu wengine maeneo mengine huko, na mimi nikapangwa huko, kwa hiyo nikaja na watu wachache. Maana leo tumekuja wachache kwa sababu ratiba ya jana.
Kesho mtakuwa wapi?
Kesho tutakuwepo.
Sababu kuna wenzetu wale kama nilikuwa naye mwenye alikuwa mwenyekiti wangu wakati ule mimi mjumbe karudi CCM. Unajua watu wengine sijui ni njaa inawahangaisha sijui. Mimi sielewi.
Nadhani ni njaa tu.
Alafu unajua mwanamume hatakiwi ubadilike, ni kosa kubwa kweli.
Kukosa msimamo kwa mwanaume ni tatizo.
Ni makosa makubwa. Bora hata mwanamke unaweza ukatoka kwenye mtu ukaenda ukaolewa na Muislamu. Ni mwanamume.
Yaani tatizo iko hivi.
Sasa hata kama ni njaa, njaa si jambo la kawaida. Kuna sehemu
Hilo ndio kwa tatizo, ndio hapo hapo ile kushawishi.
kukosa ni jambo la kawaida, kupata ni majaliwa.
Kwa hiyo baba, tuna kitu kidogo ambacho sisi vijana tumesema tufikishe.
Mungu awabariki.
Kwa hiyo hii inatoka kwa sio ya kwangu hii. Hii nimetumwa nikuletee na vijana wa Chadema jimbo la Kibamba.
Asante mamangu.
Na chama pia jimbo la Kibamba.
Mungu awabariki. Mungu awabariki sana. Mungu awabariki sana. Mungu awabariki sana.
Fahamu lengo la ujio huu, kama labda ulidokezwa kidogo.
Hapana, ila nilipewa taarifa kuwa nitakuja.
Okay.
Alianza kuniambia katibu jimbo, dada kati ya wewe na huyu dada alinipa taarifa,
Sawa.
lakini hakuniambia nia na madhumuni ya kuja huku ni nini.
Ni nini? Sawa. Tarehe 12 mwezi wa 8, Baraza la Vijana wa Chadema Taifa lilifanya maadhimisho ya siku ya vijana duniani, na maadhimisho hayo yalifanyika kidijitali, na moja kati ya wazungumzaji, na huyu ndiye ambaye alikuwa mzungumzaji mkuu, makamu mwenyekiti wa chama taifa alitangaza tarehe 9 kuwa siku ya mashujaa Tanzania upande wa Chadema, na chama kikatoa maelekezo kwamba kuanzia tarehe 1 mpaka tarehe 7 ambayo ndio siku ya kilele chenyewe itakuwa ni wiki ya maadhimisho au wiki ya kumbukumbu ya mashujaa katika chama chetu.
Ndio.
Tunao mashujaa ambao Bwana aliruhusu walale usingizi wa mauti. Tunao mashujaa ambao ukiniuliza leo hii mimi au wewe kwamba wako wapi, hatujui hali zao, kwamba wako hai au wamekufa, hatuelewi.
Kweli.
Lakini pia tunao mashujaa ambao tuko nao hai na tunaendelea nao kwenye harakati hizi za mapambano ya kutafuta uhuru wa kweli, haki pamoja na maendeleo. Sasa wakati chama kinafanya utambuzi wa mashujaa hao, kuna shujaa mmoja alionekana mahali fulani katika jimbo la Kibamba kwenye kilima fulani chenye upepo mwingi, na shujaa huyu ni wewe Kineza.
Asanteni kwa kuniona
Chama kinatambua sana mchango wako na kinajivunia sana wewe. Hivyo tukaona kuna msemo tunasema mtu apewe maua yake akiwa angali yuko hai, na sio msubiri kwamba
mpaka afe afunikwe.
afe ndio mwanze kuzungumza maneno mengi. Ah, huyu mama alikuwa kamanda sana, huyu mama alikuwa anajitoa sana.
Kweli kweli,
Sisi tukaona tuje tukupe maua yako ukiwa bado uko hai. Tunatambua sana mchango wako, tunatambua sana kujitoa kwako. Mungu akubariki sana. Mazingira ambayo tunayapitia sasa, ni kina mama wa umri wako ni wachache sana ambao wanaweza wakawa mstari wa mbele kupigania uhuru, haki na maendeleo ya kweli,
ndio sana, ndio
kwa sababu ya hofu za kutekwa, kupotezwa, kuuawa, na wakati fulani hata kufanyiwa visa tu. Maana kuna mwingine anakuja hapa hata umeondoka na wanafyeka fyeka mboga hizo, wanakufanyia vituko tu.
kweli kabisa, anafanya anavyotaka. Kweli kabisa,
Kwa hiyo wengi wameamua kurudi nyuma, au kuna mwingine anafikiria sasa, mimi nikiwa mstari wa mbele, vijana wangu au mabinti zangu wanaweza wakawa
Wela.